Karibuni. Mko poa? Sawa. Labda nianze kwa kujitambulisha. Najua mnanijua na mmeniona. Mimi kwa majina naitwa James Daniel Luvanda, ni Programs Manager wa ZamaradiTV. Lakini kuna muda nilikuwa kama host kwenye show yenu pamoja na kuproduce, lakini tukiwa ofisini mimi ni Programs Manager. Na hapa ni ZamaradiTV. Labda nikiwa brief kidogo, ZamaradiTV ni a pay TV. Tukisema a pay TV maana yake ni TV ambayo kuna kiasi fulani lazima ulipe uione. Lakini ni pay TV ambayo ni only exclusive kupitia Azam TV. So haipo kwenye kingamuzi kingine chochote zaidi ya Azam TV. Na chaneli yetu ni namba 413. So ZamaradiTV ni pay TV na tunashukuru tumepata nafasi kama Zamaradi kuwa na content ya nyinyi mkiwa kwenye kambi, na tunaona positive feedback kwa sababu watu wanawapenda, wanatamani wamuone mshindi. Mimi personally pia natamani muone nani atakuwa mshindi. Lakini nisiongee sana, dada yetu yuko hapo kidogo ambaye anawapokea. Yeye ni mmoja kati ya wafanyakazi wa ZamaradiTV. Kwa hiyo mimi nitawapigisha tour, msalimieni, then nitawapigisha tour ya sehemu nyingine Zamaradi. Karibuni.
Kwa majina naitwa Glory Godwin, ni presenter wa ZamaradiTV. Jamani, feel at home. This home of reality. Karibuni na tunawapenda.
Sawa. Basi naomba niwapigishe tour sehemu nyingine. Sawa, karibuni. Karibuni warembo. Okay. Asante. Asante. Okay. Karibuni. Hapa tuna vyumba viwili. Sawa. Huku ni editing. Hawa ni ndugu zetu ambao baada ya vitu kutayarishwa vikashutiwa wanaviedit. Hii ni timu ya creative ambayo kazi yake ni kuhakikisha ZamaradiTV tuna content ambazo zinakimbia na zinaangalizika, zenye unyamwezi, maudambu udambu, au sio? Yeah. Jamani, hawa ni washiriki wa Miss Grand. Najua mmeshawaona sana na leo wamekuja kuwasalimia.
Karibuni sana. Mmependeza.
Sawa, huku upande mwingine ni boardroom. Kwa hiyo tukiwa na vikao viwili vitatu na tunapita. Karibuni niwapeleke sehemu nyingine. Hodi. Karibuni. Sawa, karibuni jamani. Kama mlivyoona hapa panaitwa administration. Humo ndo kidogo wapo viongozi ambao wanatusaidia kuhakikisha vitu vyetu vinaenda, au sio? Tuna madam pale, mwache ajitambulishe mwenyewe leo na nafasi yake na bosi na wengine.
Marhaba, nimefurahi kuwaona.
Tumefurahi kukuona pia.
Naitwa Stella, ni mhasibu wa ZamaradiTV. Karibuni sana, mmependeza sana.
Mimi naitwa Sharifa, ni production manager, ni producer na ni mtangazaji pia.
So labda kwa kuwasaidia, production manager ni mtu ambaye anaratibu production zote. Kwa hiyo sisi kabla tujaja kwenu kule tunapokuja kwa shuti, Sharifa na Karim ni watu ambao tunawapigia, vifaa viko wapi jamani? Leo tuna shuti. Wao ndo wanatusaidia kuturatibia, kutuambia msiende saa 4, saa 4 kuna kazi nyingine, nendeni saa 8. Kuna siku nyingine mkituona tujafika on time, hawa mabwana ndo wanaodili na kila kitu. Ndio? Basi mimi niwapeleke juu. Karibuni.
Ingieni, sogeni kwa mbele. Karibuni.
Karibuni jamani. Haya, karibuni jamani. Mimi naitwa Zamaradi na hapa ndio ofisini kwetu Zamaradi Media, Zamaradi TV. Ya, kwa hiyo sidhani kama natakiwa kuongea sana zaidi tu, tunasubiri siku ya pambano na sisi. Niwatakie kila la heri. I hope mmejiandaa. Vizuri tu. Sawa basi. Karibuni. Labda kama kuna mtu ana kitu anataka kujua, anataka kusikia kutoka kwangu. Yeah.
Uliwaza nini mpaka ukaamua kuja na hiki kiti? Kwa nini ukaamua pia kuiita Zamaradi, labda na sio kama channel zingine zinavyoitwa, ukaamua uite kwa jina lako? Na nini kilikusukuma ukaamua kuanzisha TV program na sio labda designing program au any entrepreneurship thing?
Swali zuri. Mimi kwanza kabisa nilikuwa mtangazaji wa kawaida kabisa na napenda TV, yani napenda kutangaza, ni kitu changu. Kwa hiyo baadaye nikaanza online. Kama mnavyojua online nyingi zinaitwa kwa majina ya watangazaji. Kwa hiyo utakuta labda fulani ana online TV yake fulani, na mimi nilikuwa Zamaradi TV. So baadaye unaenda unakuwa stages kwamba kwa nini sasa hivi sasa tusiingie mainstream kama wengine. Kwa hiyo nikaona nisiue lile jina la mwanzo, liendelee kama lilivyo. So TV is my passion. I love TV, I dream TV. Yani ndio kitu ambacho hata ukiniamsha saa ngapi uniambie fanya kitu naweza nikafanya. So that's why I'm in this business. Yeah.
Vitu gani ambavyo umekumbana navyo ambavyo vilikuwa vinakukatisha tamaa na vingine vinakupa hope ya kuendelea kupambana ili kutimiza kile ambacho ulichoanza?
Na okay. Nimeshazoea kuhoji, kwa hiyo kuhojiwa kidogo ni mtihani. Changamoto zipo lakini hazikosekani kila sehemu. Kwa hiyo siwezi kusema ni kubwa sana kwa sababu hii ni biashara ambayo unaijua. Kama nilivyosema, nimekuwa mtangazaji kuanzia mwaka 2008 mpaka hii ni 2024. Miaka mingapi hiyo? 2008, 18, mimi kidogo hesabu sijui. 16 years almost. So ni industry ambayo naijua. Unajua unapofanya kitu alafu na wewe ni mfanyaji, mfano nafungua hoteli lakini na mimi ni mpishi mzuri. Hata kama kuna mpishi namtegemea akinizingua, hoteli yangu haiwezi kusimama. Sijui kama umenielewa. So I've been a producer for all this time. Na kiasi kwamba changamoto ambazo nitakutana nazo si sawa na yule, kwa sababu kuna mawili. Kuna mwingine anaanzisha biashara kwa sababu ana hela ya kuanzisha hiyo biashara, lakini kuna mwingine anaanzisha biashara kwa sababu anakiweza kile kitu, you understand? So TV inahitaji hela, of course, investment, lakini sio kila mwenye hela anafanikiwa kwenye hii biashara, kwa sababu inahitaji pia na wewe mwenyewe uwe na hicho kitu, uweze kuona, uweze kujua nini naweza nikafanya. Kwa hiyo changamoto ambazo zilikuwepo sio kubwa sana ambazo labda zingeweza kuniangusha, ni zile tu za kawaida. Of course mwanzo always unakuwa mgumu, lakini tumepambana, tumefika. Yes. Thank you so much. Karibu.
Ni kitu gani kilikushawishi kuingia kwenye urembo kipindi kile cha nyuma?
Umenirudisha mbali sana. Anyways, kwa asiyefahamu guys, Kevin najua uko na kamera yako. Mimi pia ni Miss Mwanza 2007. Muda mrefu sana. Japo ni Miss ambaye nilitoroka umiss. Kwa hiyo nilikuwa Miss Mwanza, nilianza Magu, nikaenda Mwanza, lakini baadaye babangu dini dini kidogo, kwa hiyo nikastopishwa. Ikabidi nirudi Dar. Cause Mwanza nilikuwa nasoma St. Augustine University, pale nilikuwa nachukua Bachelor Mass Communication. Kwa hiyo ikabidi nirudi Dar kwa sababu tu ya hiyo umisi. Kiukweli kabisa nilikuwa nafuatilia sana mambo ya umisi, lakini sikuwaza kama mimi nataka nishiriki umisi. Sio kitu ambacho nilikuwa, lakini ukiniambia mamisi wa kipindi kile utajie mwaka, nani alikuwa mwaka fulani, nani alikuwa mwaka fulani, wote nilikuwa nawafahamu. I used to like it, lakini kwa kuangalia, sio mimi. But kuna mdada mmoja akaja kunishawishi sana. Na ilikuwa ni ngumu sana kiasi kwamba kambini kwa umisi wa kwanza niliingia, yani kesho ndio shindano, mimi leo ndo naingia kambini kwenye ile Miss Kitongoji ya kwanza ambayo ilikuwa ni Miss Magu, kabla ya kwenda Mwanza sasa. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, na mimi ni mtu ambaye naogopa sana kufeli. Hiyo ndio udhaifu wangu. Yani kama jambo naliona hili nitafeli hili, kidogo naona bora nilikwepe. You understand? Kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo nikawa naona umisi, mimi nikijiangalia najiona kama mfupi fulani hivi. Akaniambia kuna viatu virefu, utavaa viatu, mbona unaweza?
Unaweza si muonekano na nini, nikaona anyways acha niende. Lakini ilikuwa ni ushawishi wa watu. Na ndio maana hata baba alivyonikataza hakupata sana tabu. Yaani nikaona sio kitu ambacho kilikuwa sana, japo nakipenda, napenda kuangalia. Na umisi kiukweli ni kitu kizuri sana kama mtakitumia vizuri, kwa sababu ni platform ambayo itakupeleka kwa watu wengi. So utakapoitumia vyema itakufungulia milango mingi sana. Kwa hiyo mimi baada ya pale umisi ule nilivyo stop, nikawa nipo tu nyumbani nasubiria kwenda chuo. Of course nilihamia Tumaini University, japo sikumaliza, hii ni exclusive, ila nilijikuta nimeingia sasa kwenye kazi, nikashindwa kubalance kazi na kusoma. I don't advise anyone afanye hivyo, lakini nafikiri kila binadamu ana njia yake. Kwa hiyo njia yangu ilikuwa hivyo and yeah, kwa hiyo naupenda umisi, napenda kuangalia, lakini nawaasa tu muutumie vizuri kila kitu. Umaarufu sasa hivi ni dili kama utajua jinsi gani ya kuutumia, kwa sababu ina maana unakufungulia milango, watu wengi wanakuangalia. Kwa hiyo hakikisha wanapokuangalia wakute kile ambacho unataka wakiangalia, au wakute kitu kingine. Mtu anaweza akakufollow kwa ajili ya umisi tu, lakini akija anakutana na jambo ambalo linaweza likakufungulia milango mingine yao.
Kutokana na career ya urembo iliyobase kwenye sekta ya umisi, kuna matokeo chanya yoyote uliyopata kwenye career yako sasa hivi, kwenye kazi yako sasa hivi?
Mi utangazaji nilianza, maana nimepitia kwenye mambo mengi sana, lakini utangazaji wangu ulianza kwenye auditions. Kama hivyo ukisikia sehemu wanatafuta watangazaji, kwa na mimi nilienda. Nakumbuka tulikuwa watu 789 wanatafuta watangazaji 4. Sasa wakati ule ndo nimetoka Mwanza, mimi ni Miss. Kumbuka da hamna hata anayenijua hivyo. Ilitokea tu kwenye magazeti ambayo baba aliona, lakini sasa ukishakuwa Miss unahisi kila mtu anakuangalia wewe. Yaani kwamba hapa labda watu wananijua. So siwezi kusema direct ilinisaidia au haikunisaidia, kwa sababu hata ile siku ambayo naenda kufanya interview sasa, yani ndio tunaenda kwenye audition. Nimefika mpaka pale ilikuwa C2C nakumbuka. Ofisi zao zilikuwa Mwananyamala. Kwa hiyo nimefika pale nikaona nyomi la watu. Yaani watu ni wengi hatari. Nikaangalia, nikaona aibu, nikapita. Yaani badala ya kuingia nikaona tena misi tena unaenda kupanga foleni, kumbe nobody cares. Yaani mimi nilikuwa ni mtu ambaye bado hakuna mtu anayenijua, lakini nikawa naona kama noma hivi. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, mamangu ndo akanambia utarudi. Yaani utaenda na utafanya audition. Kwa hiyo siku ya pili ndio nikaenda, nakumbuka ulikuwa na last form, yule mlinzi alikuwa kidogo ana kama walinzi wa Bongo Movie hawa, kidogo amenichemsha chemsha pale, lakini akanipa form nikatoe copy, nikarudi, ndio nilikuwa kama mtu wa mwisho. Kwa hiyo nikafanya audition, nikajikuta nimepita. So siwezi kusema directly kwamba ilinisaidia au haikunisaidia, lakini ilinipa confidence. Confidence ya kuweza kusimama mbele za watu, cause mimi kwa watu ambao wananijua, ambao nyuma nyuma, nilikuwa ni mtu ambaye ni shy kidogo. Lakini kwenye umisi nikisema hivi mtu anaweza akashangaa, lakini ndio I was the best dancer. Yaani nilikuwa nacheza kweli kweli. Kwenye umisi ule kuna zile opening dance, kuna ile kutembea mbele za watu, kitu ambacho mimi mwenyewe sikuwahi kujua kama naweza nikakifanya. Kwa hiyo ile ikanifungulia milango kujua, you know what, kama pale nilienda na nikashinda na nikawa namba 1, I can do anything. So ilinipa confidence kubwa sana ya kuweza kuendelea. Na niongezee tu kwa ambao watafanikiwa kwenye hii safari, wapo ambao watafanikiwa, kuna wengine ambao hawatafanikiwa. Sio kutokufanikiwa kwa maana ya kufanikiwa, ila hawatafanikiwa kuingia kwenye labda top 5, top 3. Usife moyo. Yaani yeyote ambaye hatapita. Hakunaga hatua zinazoenda bure. Kwa sababu mtu anaweza kaona nimeenda hii safari imeishia hapa. Yaani safari yako ya mbele inategemea na hizi hizi hatua. Yaani ili kufika kwenye 10 lazima kuna 1, kuna 2, kuna 3. Kwa hiyo hii ni hatua yenu ya kwanza. Kuna mtu anaweza akafeli leo, lakini unaweza ukafeli leo usiwe namba 1, ila wewe ndio ukawa na opportunities kubwa kuliko hata yule ambaye amepata namba 1, namba 2 au namba 3. Kwa hiyo msije mkanyong'onyea kwa wale ambao hawatafanikiwa kufika, ukasema kwamba labda sio kwamba anayechaguliwa ndo anafaa. Mimi naamini sana kwenye bahati pia. Ni Mungu tu anaamua kwamba huyu ndo anatakiwa awe hapa. Lakini na wewe mlango wako upo, baadaye utafunguka na utaenda mbele. Lakini mlango wako pia, hizi juhudi, kwa sababu hizi ni juhudi, mpaka umetoka nyumbani umekuja kufight, unaenda kwenye umisi, unatafuta tobo. Kwa hiyo Mungu anaona kwamba huyu anatafuta tobo. Kwa hiyo itafika muda hizi juhudi zitalipa tu. So usihisi kwa nini nimeenda, labda ningekaa. No, hii ina maana mbele. Kwa hiyo msife moyo, Kwamba you know what? The future is bright.
Kuzidi kupambana, kwa kuzidi kustruggle ili siku moja na sisi tukae sehemu uliokaa au tufikie sehemu uliofikia. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushauri, tumefurahi, umetupa moyo, umetupa motivation ya kuzidi kupambana bila kukata tamaa, pamoja na changamoto zote tutakazokutana nazo, lakini tuendelee kupambana, ipo tu siku tutafika sehemu ambapo tunapahitaji.
Amen. Kabisa.
Asante.
Kabisa. Na yoyote mnayemuona leo kama mfano, yoyote yule, inaweza ikawa mimi, inaweza ikawa mtu mwingine. Kumbuka jana alikuwa kama wewe. Kwa hiyo hata wewe kesho unaweza kuwa kama zaidi yake. Kwa hiyo usihisi kwamba you know what, kuna watu wamewahi, kuna watu wamefanya nini. No, hakunaga vitu. Hii ni msemo wangu wa kila siku kwa ajili ya watu fulani. Kila kitu ni kwa ajili ya kila mtu. Na ndio maana kuna wengine tumedea kwa sababu huko ni kuthubutu. Mimi nilikuwa mtangazaji tu wa kawaida ambaye labda ningeweza kuwaza tu kuhama from one place to another, lakini nikawaza kwa nini tu niwe mtangazaji? Kwamba kwa sababu fulani ni anaweza, fulani ameweza, fulani ni mkubwa, labda wengine ni mabosi zangu ambao nimefanya nao kazi. Lakini ni kitu ambacho na mimi nakiweza na nikajiwekea nia kwamba nitafanya, na ndio maana leo nimefanya. So nawaambia na nyinyi kesho mnaweza mkawa ndio waandalizi wa Miss Grand au mkawa zaidi ya hapo. Na mimi tu kwa yeyote ambaye anajihisi ana talent ya utangazaji, talent ya ukweli, nitatoa nafasi moja. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakuwa yuko vizuri vizuri vizuri, na nitakuwepo, kwa hiyo nitajua, nitaangalia. Yeah, so tutatafuta mmoja katika nyinyi ili tuweze kuendelea na safari.
Kwa ajili ya kipindi cha fashion.
Fashion, chochote kile ambacho anaweza akakifanya. Yes. Asante.
Sawa, mmekuja tena muda mzuri. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni wengine, sogeni wote. Karibuni madam wako wapi wengine? Karibuni Dax. Sogea kidogo hivi, sogea kidogo, samanini. Karibuni, karibuni. Wow, karibuni. Daxi. Sawa. Hapa panaitwa transmission au kwa neno la kidogo la brief panaitwa TX. Hapa ndo vipindi vinaporushwa. Sasa hivi unapoona ni kipindi kinaonekana. Sasa nataka nionyeshe tunavorusha. Hii hapa ndo wanapo control kipindi, sawa? Hapa na hapa wana preview. Si ndio? Hichi kinachoonekana hapa ni tunaita preview. Kile kinachoonekana pale ndo watu wanachokiona duniani. Kimepishana kama sekunde 30 kwa sababu ni transmission. Kinatoka hapa kinaenda kwenye mitambo, kwenye mitambo kinakamatwa huko huko ndo kinafika hapa. So umeona kama hapa mfano huyu anacheka cheka, utakuja kumuona huku in seconds. Umeona yule anaojua huku bado hajatokea. Hapa ndo anaanza kutokea. So hapa manake ndo mtazamaji anakiona, sawa? So kwa sasa hivi kipindi kinarudiwa, kinarudiwaga saa 10, kinarudiwa saa 11, fresh inaonyeshwa saa 1:30, marudio yake mengine yanaonyeshwa saa 4 usiku. Na hichi ni kipindi tulichokuwepo tumekifanya kama mnakikumbuka, sio? Leo usiku ambapo ni fresh saa 1:30 tuna battle. Kwa battle ndo inaonyeshwa leo, au sio? Yeah. Karibuni sana. Huyu ni Ian, yeye ndo head wa huku transmission. Kwa huku yeye ndo bosi wetu. Huku labda wasalimie kidogo.
Salama, karibuni.
Yupi, mimi namuuliza maswali kwa sababu yeye anaviangalia vipindi vyote, lazima akae aviangalie. Mshiriki yupi unamkumbuka hata jina lake?
Jina Vanessa.
Vanessa.
Yeah.
Sawa. Mwingine?
I think Vanessa ndo muoga, si ndio?
Content ipi unaikumbuka? Huyu hapa Vanessa Mwoga.
Ah, Vanessa, okay.
Content nyingine yoyote unaikumbuka uliwahi kuifanya?
Content ile kumuogopa mnyama kumshika. Naona wengi sana walikuwa wanamuogopa kumshika.
Okay.
Sasa sijajua shida ilikuwa nini.
Karin ndo aweza kukujibu vizuri.
Hai.
Huyu hapa.
Okay, kwa nini jamani mnaogopa sana, mnaogopa sana wanyama?
Huyu hapa.
Ndio huyo hapa eh?
Alafu anatamba eti.
Na ndo dokta pia.
Dokta yuko wapi? Huyu hapa.
Dokta, okay.
Na yule dokta eh? Yeah, so umeona maana yake anawajua na anaiona content kaisikia. Content ya maswali, yupi alijibu swali la hovyo?
Huyo hapo. Dada mmoja basi muone. Huyu hapa. Huyu huko anajificha.
Huyu kajificha huko. Jamani, karibuni sana. So zingine ni studio, yani wamezifunga, lakini tunafurahi kuwepo hapa na I hope tutafanya zaidi. Hichi kipindi tutakiona zaidi na zaidi kwa sababu tuna mpango wa kuhakikisha Watanzania wanaona kila mlichokuwa mmekifanya kwenye kambi, au sio? Leo mnaweza kuwashtua saa 1:30 tuna battle, au sio? Asanteni jamani. Kuna maswali yoyote kuhusu transmission? Bosi wetu ndo ajibu, mimi sijui chochote kuhusu transmission.
Okay, swali zuri. Kwa nini inachelewa kutoka hapa kwenye preview kwenda Azam? Ni kwa sababu tunapotoa hapa signal kutoka hapa, sawa, kwenda kwenye preview. Ina maana hii tunaitoa hapa tunaipeleka Azam. Kwa tunapoipeleka Azam, kuna sekunde lazima zichelewe kwa sababu kule kutoka kule ni huku kuna umbali kidogo. Ndio maana hapa unaona kama kidogo inachelewa au then hapa inawahi. Hii inatoka moja kwa moja hapa kwenye system. Sasa hapo nitakuwa nimejibu vizuri.
Quality zinapungua kwa nini? Maana ukiangalia kwenye preview ina good quality kuliko the TV, the TV one.
Okay, swali zuri. Sisi Azam tunawapelekea HD. Yaani quality ambayo tunatoa sisi hapa ni HD ambayo ndio hii hapa juu, si ndio? Kwa tunapowapelekea Azam HD, wao Azam hawatoi HD. Ni chaneli zao tu ndio ambazo wanatoa HD. Kwa sisi chaneli za kawaida wanatoa tu 1080 na 720. Ndio maana kama hii quality yetu kama imepungua kidogo. Kwa hiyo Azam ambao tupo kwenye kingamuzi chao hawatoi HD, wanatoa 720. Swali linalofuata?
Samahani, huwa sio mnaona kuna tabia, mfano kuna nani hapo sauti inakata, huwa ni tatizo la huko au ni ya Azam yenyewe?
Yeah. Okay, swali zuri. Sasa hapo kuna changamoto mbili. Inawezekana editor ambaye anaedit kipindi alikosea kwenye kuedit, mwisho wa siku sauti haipo. Kingine shida inaweza kuwa ni Azam mwenyewe. Kuna kipindi unaweza kuwa unaangalia TV kama inakata inakuja giza, alafu baadaye inarudi, si ndio? Kwa hiyo shida inakuwa ni Azam mwenyewe au editor wa kipindi ambaye ameedit. Kuna baadhi ya sehemu ameacha magap, kuna giza, kuna blank hajapunguza.
Do you get challenge kwenye
Yeah.
that thing? Labda kipande kimekosekana, inakuwaje?
Yeah. Challenge zipo. Kikubwa tu usiwe na pressure kwenye kazi kama hizi. Inawezekana bado tupo live kwenye Miss Grand ambayo finali ni Jumamosi, eh? Inawezekana tupo live hapa, ghafla tu ikakata. Pap! Si ndio? Kwa hiyo kikubwa mtu usiwe na pressure, ujue una handle vipi tatizo lako. Kwa hiyo shida kama hizo zinatokea, jinsi ya kusolve ni unaangalia tu system yako kwamba internet ipo. Shida kwanza inaweza ikawa ni internet kata. Kwa hiyo ikikata internet hapa na hapa hatupo hewani. Kwa hiyo inabidi umake sure kwamba internet ipo ya kutosha. Then kama ipo sawa, basi una control vitu vyako hapa, mnarudi hewani kama kawaida.
Samahani, sijui kama linakuhusu swali sana, lakini na like you are Zamaradi, lakini mpo ndani ya Azam.
Yes.
Nataka kujua ile connection yenu, yani namna ya kuupload za Azam, kwamba inaenda direct au inafika kwao
Ah, nishakupata. Okay, vitu vyetu sisi hapa tunavituma kupitia signal. Huwa wao na signal yetu. Sawa. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinatokea hapa kinaenda kwenye Azam kupitia signal. Kupitia kuna kifaa kinaitwa encoder. Kipo hapa chini kidogo. Kwa hiyo ndio kinapeleka signal kule. Kwa hiyo kikipeleka signal kule, wao wanaona kila kitu chetu hapa. Kwa hiyo endapo pakikata hapa, Azam kule lazima wajue. Na wakijua lazima wapige simu. Mbona sasa hivi hampo hewani? Kwa hiyo inaenda kupitia signal ambayo inapitia kupitia encoder ambayo inafika mpaka kule.
na hawapatii limitations za what to do
Okay? Limitation zipo. Kuna maudhui ambayo hayataki kwenda kwenye TV, kama video ambazo hazistahili, hazitaki kwenda kwenye TV kwa sababu zikienda kwenye TV maana yake kuna TCRA wanaandikia email au channel yenu inafungiwa. Kwa hiyo kuna limitation, kuna baadhi ya video, kuna baadhi ya movie hazitaki kwenda kwenye TV.
Kipindi gani unakipenda zaidi au unakipendelea zaidi kuliko kufanya kazi?
Okay? By the way, mimi sio editor, mimi ni broadcasting operator.
Broadcasting operator maana yake mrusha matangazo ya TV. Ila ndio huyo editor, kwa sababu nikiona kitu ambacho hakifai nakitoa, si ndio? Kipindi ambacho nakipenda zaidi kwa wakati huu ni hicho ambacho kipo hewani hapa. Kwa sababu ni content fulani ambayo haikuwepo mwanzo, imekuja kama ghafla. Bro hapa ameileta kama surprise kwenye TV yetu. Kwa hiyo imekuwa noma sana. Watu wengi wanapenda, ndio maana sasa hivi inarudiwa. Wewe imerudiwa kama mara mbili. Imerudiwa asubuhi na jioni. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda kuangalia. Kwa hiyo ndio kipindi noma sana.